UKRISTO unachezewa sana. Unaona, Baba Levo alikuwa anazungumza vizuri. Imani ya dini ya Kiislamu kuna namna kumekuwa kuna heshima kubwa. Na nadhani kimtazamo, moja kati ya kitu ambacho kinachangia kwenye imani ya Kiislamu kuwa na utulivu ni kwamba hakuna mtu ambaye anaanzisha msikiti wake. Unanielewa? Ndio maana nilitangulia kwa kusema kwamba kama nchi, kama taifa, mimi binafsi naiona haja ya kurudi nyuma na kutazama sheria zetu za usajili wa madhehebu, wa imani hizi, ya watumishi wenyewe na imani nyingi ambazo ziko kwenye mfumo wa taasisi. Mara nyingi sana pamekuwa na ugumu wa mtu kujiibukia tu na kusema kitu chochote pale ambapo kuna taasisi. Ingawa haiondoi ukweli, wako watu ambao ni mtu binafsi na wapo wanaofanya kazi nzuri, lakini kwa sehemu kubwa sana ukitengeneza imani dini ambayo imesajiliwa kama taasisi ni tofauti sana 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 na zile ambazo zimesajiliwa kama mtu mmoja mmoja. Sasa nchi yetu serikali haina dini, lakini watu wake wana dini na kuna uhuru wa kuabudu. Mimi nafikiri huu uhuru wa kuabudu ndio unaochezewa. Kwa hiyo kama nchi tunaweza kurudi kutazama upya sheria zetu na zikafanyika tafiti kabisa kuja kuona hali ya hawa wananchi huku wanakoelekea ni wapi kutokana na uhuru wa kuabudu. Ndio maana mtu anaweza akasema kitu chochote, anaweza akafanya chochote kwenye mwamvuli wa uhuru wa kuabudu. Tukitazama sheria zetu upya na tukaweka ugumu, yani kuanzisha imani sijui kanisa, msikiti isiwe rahisi.
Isiwe rahisi hivyo, isiwe rahisi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.